Wa alaikum salam.
Tumeanza na kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna budi pia kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa mara nyingine kwa kujalia tukutane na tuwe pamoja tena baada ya wiki kama tatu zimepita katikati hapa, kutokana na sababu alizopanga mwenyewe jalla jalaluhu. Darasa letu kama alivyosoma msomaji, tumefikia kwenye kueleza yale tuliyokutwa tumeyatanguliza kwenye darsa la nyuma kule, ya kwamba katika msingi wa imani ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni kuamini kuwepo kwa mitume na malaika, kuamini kuwepo kwa mitume na malaika. Na Muislamu yoyote atakuwa na mashaka ya nguzo hizo mbili katika nguzo za imani, basi nguzo zote za imani kwake zinabatilika. Ukiwa na mashaka ya kuamini mitume au mashaka ya kuamini malaika, inapelekea wewe pia kubatilisha imani yako yote. Kwenye hadithi ya Jibril alayhi salam ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliwafafanulia watu na kuwasimulia nguzo za imani, ilikuja uwazi kabisa kubainisha wale ambao wanayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanatakiwa pia waamini nguzo hizo. Abdullah ibn Umar kwenye hadithi hiyo alimtangazia muulizaji aliyekuwa amemuuliza, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na watu hao ambao wanaezua mambo kwenye dini. Kisha akaleta hadithi hii ya kuonyesha kwamba ni lazima kuamini nguzo hizi sita za imani. Leo ndugu zangu Waislamu, tuko katika kutofautisha maneno mawili kwa lugha ya Kiarabu. Neno ar-rusul, an-nabii. Haya ni maneno huwa yanatumiwa kwa mitume, imma wanamwita rasul au wanamwita nabii, mtume au nabii. Rasul ni ipi na nabii ni nani? Na maana kubwa mwa hizi mbili ni maana gani? Je, ni rasul au ni nabii? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ni rasul na alikuwa nabii. Kwa maana nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala alimuita mtume kwa jina la an-nabii, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Allah akamuita kwa jina la nabii, ewe nabii wa Allah, kwa nini unaharamisha alivyokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Akamwita kwa jina la rasul pia, akamwita kwa jina la rasul. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita mtume kwa majina yote mawili, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbi, ewe rasul fikisha yale yaliyoteremka kwako kutoka kwa Mola wako. Kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa ni nabii, alikuwa ni rasul. Pia Mtume Musa, Mtume Isa, Mtume Ibrahimu, Mtume Nuh, hao ni manabii na ni marasul. Tayib, ni nani nabii na ni nani rasul? Annabiyu, nabii ni nani? Man uhiya ilayhi bishar'in wala umaru bitablighihi, ni yule aliyeteremshiwa wahi kwa sheria fulani, alipewa sheria fulani, lakini hakuamrishwa aifikishe sheria hiyo. Hii taarifu ya kwamba nabii ni yule aliyepewa maelekezo fulani, sheria fulani, halafu hakuamrishwa kuifikisha kwa watu wake. Wengi katika wanavyoni wamesema hii si sahihi.
Maana ya kuwa nabii itakuwa ipi? Ikiwa yeye ameamrishwa sheria halafu hakuamrishwa kuifikisha, sasa kuna maana gani yeye aitwe nabii? Na hali kazi ya unabii ni kufikisha ujumbe wa Allah kwa walimwengu. Wengine wakasema kwenye hiyo hiyo maana kwamba annabiyu man ursila bishariati man qablahu, nabii ni yule aliyetumwa kuja kuendeleza sheria ya mtume aliyekuwa kabla yake. Na hii ikawa inaeleweka, mtume ametumwa kuja kuendelea sheria ya aliyekuwa kabla yake miongoni mwa mitume wa Allah, kama walivyokuwa manabii wa Bani Israili. Walitumwa mlolongo wa mitume wa manabii kuja kuendeleza sheria ya Musa alayhi salam kwenye Taurati. Wakawa wale ni anbiya, ni mitume ambao wameletwa na Allah kuja kuendeleza sheria ya Nabii Musa, kina Zakaria, kina Yahya. Hao ni mitume mabani Israili, lakini sheria wanayekuja kuendeleza ni ile ya Nabii Musa. Kwa hao ni manabii. Na rasul ni yule ambaye alipewa sheria mustakila, alipewa sheria akateremshiwa sheria kwa umma wake, kwa watu, hakuambiwa afikishe sheria ya waliyekuwa kabla yake. Kwa hivyo hii maana ikawa imetuliza kidogo kuliko ile maana ya kwanza kwamba nabii ni yule aliyeteremshiwa au aliambiwa sheria kisha hakuambiwa kuifikisha, na rasul ni yule aliyepewa sheria na akaamrishwa kuifikisha. Hiyo akasema hapana, kila nabii ameamrishwa afikishe ujumbe wa Allah kwake. Sasa ikiwa atauficha ule ujumbe, ina maana gani yeye kuwa nabii? Sijui nimeeleweka? Tayib. Walfarqu baina an-nabii war-rasuli, tofauti iliyopo baina ya nabii na rasul, anna ar-rasula yub'athu bi shari'atin munazzalatin alayhi, rasul huwa anatumwa duniani na sheria imemshukia, anakuja na sheria ambayo Allah amemteremshia huyo huyo rasul, kama ilivyokuwa kwa Nabii Nuh alayhi salam, Ibrahim, Musa, Isa alayhi salam. Hao wamekuja na sheria Allah anawateremshia moja kwa moja. Kwa hivyo hao ni marasuli. Wanabiyu, na nabii, man bu'itha, ni yule ambaye aliyetumwa, man yub'athu bi shari'atin munazzalatin ala man qablahu min ar-rusuli, ni yule anayetumwa na sheria iliyoteremka kwa mitume kabla yake. Na hili likawa linaeleweka, ikiwa rasul yeye ametumwa kwa sheria haswa kwake, ama nabii yeye anakuja kuendeleza sheria ya mtume aliyokuwa kabla yake, kama walivyokuwa mitume wa Bani Israili. Fa innahum bu'ithu bi risalati Musa alayhi salam, wale walitumwa kuja kukamilisha au kuendeleza ujumbe wa Nabii Musa alayhi salam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida kwenye aya 44, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna arsalna taurata fiha nurun yahkum biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna wal ahbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika sisi tumeiteremsha Taurat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Taurat, fiha nurun hudan wa nur, ndani yake kwenye Taurati kuna mwongozo na kuna nuru ambayo inawaelekeza walimwengu kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zama hizo yahkumu biha nabiyun, wakaja kuhukumu kwa kupitia Taurati mitume.
Waliyekuja baada ya Nabii Musa. Yahkumu biha nabiyun, wakawa wanahukumu kupitia Taurati mitume waliyekuja baada ya Musa. Kumbe rasul anakuja na kitabu na sheria, halafu nabii anaweza hata akaja baada ya ule rasul akaja kuendeleza sheria ya aliyokuwa nayo rasulu kabla yake. Kwa Allah hapa akaonyesha kwamba manabii wanaendeleza kuhukumu kwa Taurati aliyeteremshiwa Nabii Musa alayhi salam. Alladhina aslamu, wale waliojisalimisha kwa Allah. Wanawahukumu watu gani? Lilladhina hadu, wanawahukumu wale waliochukua mwenendo wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika dini aliyoilingania Nabii Musa alayhi salam. Pia warabbaniyuna, na watu wale wenye kurejea kwa Mola wao, watawa wale ambao wamerejea kwa Mola wao, watu wenye kujielekeza kwa Mola wao, wakawa watu wa dini, huwa wanachukua sheria ya Taurati wakaiweka kwenye vitendo vyao na kuwahukumu watu kwa Taurati. Wal ahbaru, na wale makasisi wakubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaongoza na akawaelekeza, huchukua mwongozo wa kuwaelekeza watu kupitia Taurati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kwamba Rasul ni yule anayetangulia kuwa na kitabu au na sheria, na nabii ni yule anayekuja baada ya Rasul akaendeleza kufunza mafunzo ambayo Rasul alikuwa ameyaacha duniani. Hii ndio maana na tofauti ya baina ya Rasul na nabii. Tofauti ya pili baina ya nabii wa Rasul, bainahuma umumun wa khusus, fakullu rasulin nabii walaysa kullu nabii rasula. Tofauti ya pili kati ya nabii na rasul, pana jina kubwa na jina ndogo hapo. Nabii ni jina ndogo na rasul ni jina kubwa. Kila rasul huwa ni nabii pia, yaani kila mtume aliyeitwa kwa jina la rasul basi ni nabii, lakini sio kila mtume aliyeitwa nabii atakuwa rasul. Yaani kila mtume aliyeitwa nabii hawezi kuwa rasul, na kila mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimwita jina la rasul basi ni rasul na ni nabii. Kwa hivyo unabii ni daraja kubwa, ni daraja ndogo, na urasul ni daraja kubwa kuliko daraja ya unabii. Kwa hivyo hii ni tofauti ya pili katikati ya majina hayo mawili. Bimaana ar-rasul ni jina kubwa zaidi, an-nabiyu ni jina ndogo. Kwa hivyo kila nabii, kila rasul ni nabii, lakini sio kila nabii kwamba ni rasul. Limeeleweka hilo? Taib, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni rasul. Kwa kuwa ni rasul, ni nabii pia, li'annahu nubia. Ni rasul kwa sababu Allah amempa sheria alokuja nayo, na ndiyo sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya ndani yake sheria za mitume waliotangulia. Halafu pia Muhammad ni nabii kwa kuwa aliteremshiwa wahi. Kwa hivyo yote mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa majina hayo mtume, kama tulivyosema kwenye aya mbili kabla kule, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisa, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemwita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam majina yote hayo, amemwita kwa jina la nabii na akamwita kwa jina la Rasul. Tayib, ikiwa yote ni majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lolote utalomwita kwalo linatosha.
Ukimwita rasul sawa, ukimwita nabii sawa, lakini risala kwa mtume ni kubwa kuliko nubua. Kuitwa kwake rasul ni heshima na ni daraja kubwa kuliko kumwita nabii. Kwa hivyo, lakini yote ni majina Mwenyezi Mungu alimuita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amemfunza mmoja katika masahaba wake moja katika dua kubwa ya kusoma wakati wa kulala, moja katika dua kubwa sana ambayo tunatakiwa tuisome wakati wa kulala, nayo ni Allahumma inni aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa aljatu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan minka illa ilayk amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume akamfunza huyo sahaba haya maneno, idha awaita ila firashika, utapokwenda kitandani kwako kulala, sema haya maneno, Allahumma inni aslamtu nafsi ilayk, e Mola wangu, hakika mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako. Na ni kweli, upende usipende, utakuja kitandani tu kulala. Wafawwadtu amri ilayk, mipango yangu yote na mambo yangu yote na kuwekesha Mola wangu. Dili zako zote za usiku za kutwa utazitia kando, unakuja kitandani kulala. Kwa hiyo mambo yako yote unamwekesha Mwenyezi Mungu. Wa aljatu dhahri ilayk, nimeelekeza mgongo wangu kwako Mola wangu kwa ajili ya kupumzika. Raghbatan wa rahbatan ilayk, haya ninayoyafanya Mola wangu ninayafanya kwa kutaraji malipo yako na kwa kuokopa adhabu yako. Amantu bikitabika alladhi anzalt, mimi nimeamini kitabu chako ulichokiteremsha. Wa binabiyika alladhi arsalt, na nimemwamini mtume wako uliyomwagiza kwa watu. Sawa. Mtume akamfunza haya maneno akayamsomea, kisha sahaba akayarudi tena baada ya mtume kuyasoma. Yule sahaba alipoyarudi, alipofika pale mwisho akasahau, je, mtume alisema nabii au rasuli? Yeye katika kusema akasema amantu bikitabika alladhi anzalta wa birasulika alladhi arsalt. Mtume akamkosoa wa binabiyika. Mtume akamwambia nini? Akamkumbusha wa binabiyika. Maana alisema nimemwamini, nimeamini kitabu ulichokiteremsha na rasuli uliyomtuma. Mtume akasema binabiyika. Nimesema nabiyuka kwa sababu ndio nimekwambia. Sasa baadhi wanavyuoni wakasema ikiwa rasul ni kubwa kuliko nabii daraja, kwa nini Mtume alayhi salatu wassalamu pale sahaba alirejea maneno yake akachanganyikiwa lile neno Mtume alisema, je, alisema nabii au rasul? Yeye akasema rasul, Mtume akamzindua binabiyika, na lihali amesema ile ambalo Mtume amemkumbusha, amesema daraja yake ni ndogo kuliko risala. Kwa nini Mtume asimwache aseme lile kubwa kuliko ile ndogo? Kumbe yote mawili sawa. La, wakawajibu kwamba hapana, pale Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa anamfunza yule sahaba ile dua, ni maradhu taalimu, ni kwenye nafasi ya nini ya kusoma. Mtume alikuwa anamfanya nini? Anamsomesha. Kwa hivyo Mtume hakutaka mwanafunzi atamke neno lenye mwalimu akusema, ingalau maana yake ni kubwa, lakini lazima mwanafunzi atamke lile lile mwalimu alisema. Ndio njia sahihi ya kumuelimisha mwanafunzi. Ndio maana akamkosoa wa binabiyika, ili busara izingatie sawasawa. Nikisema hili tamko, tamka hilo hilo.
Tunaelewana? Kwa hivyo hiyo ndio maana Mtume akamkumbusha yule sahaba, kwa kuwa hapa yuko katika lengo la kumfundisha, na anapomfundisha anataka azingatie, ahifadhi. Kumbe akimwacha atamke lenye yeye ametaka, ingalau maana ni moja, atakuwa kama amemwachia uhuru mtu. Kwenye yale Mtume alisema, maana ukileta neno liko na maana yake sema tu, na hivyo inaita ubovu kwa mwanafunzi. Kwa hivyo ukiambiwa hifadhi hii matni, hifadhi hivyo hivyo. Tunaelewana? Kwa sababu ukuze busara katika kuzingatia na uwe makini kusikia yale unayoambiwa, kisha uyazingatie, uyahifadhi kama ulivyoyasikia. Kwa hivyo neno rasul ni kubwa kuliko nabii. Pamoja na hivyo, Mtume akamrudisha yule sahaba aseme nabii, kwa sababu ni katika uwanja wa kusoma. Alikuwa afanya nini? Alikuwa anamsomesha, na hivyo alitaka azingatie kama alivyosema yeye bila kugeuza neno. Tayeb. Fahum yahkumuna bitaurati allati unzilat ala Musa alayhi salam. Hao mitume waliyekuja baada ya Musa alayhi salam wakawa wanawahukumu watu kwa Taurati iliyoteremka kwa Nabii Musa, wale manabii maana yake. Kwa hiyo ikawa ni dalili kwamba manabii ni wale ambao wamekuja hawana sheria, lakini wanaendeleza sheria ya mitume waliotangulia kabla yao. Walam yatu bishariati mustaqilla, hawakuja na sheria mpya. Bikhilafi rasuli fa innahu yati bishariati mustaqillatin wa yumaru bitablighiha. Kinyume na rasul, rasuli yeye anakuja na sheria haswa, sheria yake kipekee ambaye ameteremshiwa, halafu anaamrishwa na Allah hiyo sheria aifikishe kwa watu. Ama nabiyu fayumaru bitablighi risalati man qablahu, nabii yeye anaamrishwa afikishe ujumbe wa mitume waliokuwa kabla yake. Wakad yuha ilaihi fi qadiyatin khassa, pia nabii anaweza kuwa amepewa unabii kwa ajili ya jambo fulani tu, jambo fulani, sio nabii kwenye mambo yote, ni nabii kwa ajili ya jambo fulani aje kuliweka wazi, kama alivyokuwa Al-Khidri alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta aje kuweka wazi yale ambayo Nabii Musa alayhi salam na ni mtume alishindwa kuyadiriki na kuyazingatia, lakini Mwenyezi Mungu akamleta Al-Khidri alayhi salam, na yeye ni nabii tena wa daraja ya chini, akaja yeye akayasema na akayafasiri, na hali ya kuwa rasulu ambaye ni Nabii Musa tena katika mitume watano wakubwa, yale ya kuwa amemchanganya wakati aliposafiri na Yusha bin Nun, wakawa pamoja na Khidri, wakapanda mtumbu, yule jamaa akautoboa, wakaenda kijijini, akamuua yule kijana, wakaenda kijijini, akajenga ukuta wa watu waliowanyima ugeni. Haya yote Nabii Musa alishtuka, na kila akimuuliza anamwambia nitakwambia. Alipomwambia akamwelezea, akamsimulia siri iliyoko nyuma ya mambo haya. Ama safina kuitoboa ni kwa sababu alikuwepo mfalme pale anasubiria hawa maskini wakifika nchi kavuni awanyakue safina lao kwa sababu ya kulipeleka kwenye mambo yake, na wao watabaki na njaa, na hali walikuwa wanatafuta riziki kwa mtumbo wao huyo. Nimeutoboa ili yule akiona una aibu awaache na wao waendelee kutafuta riziki, ingalau utakuwa na tundu wanafunika, lakini wataendelea kuchapa kazi yao na maisha yaendelee. Ama kijana kumuua, kulikuwa maana yule alikuwa na wazazi wawili ambao ni waumini sawasawa, lakini yeye alikuwa na maelekeo ya kuwatoa wazazi wake kwenye imani, awalitadishe wape ni makafiri. Ndio maana nimemuua kwa ajili ya kuwasalimisha wale wazee. Na ama ukuta nilioujenga kwenye kijiji, ingalau walikataa kutupa ugeni na sisi ni wageni, lakini katika kijiji kile kulikuwepo watoto wawili mayatima, na waliachiwa mali kuu nyingi na baba yao, alikuwa mtu mwema sana. Nikachelea ile mali ilikuwa chini ya ule ukuta. Ule ukuta ulipobomoka, pengine baada ya muda mali ile itakuja kudhihirika, wale watoto watanyang'anywa mali yao pasina kuwa bale na zitapotea. Ndio maana nikaujenga ule ukuta ili nihifadhi mali yao. Haya Nabii Musa alikuwa hayajui. Dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi Sabra. Haya ndio yale ulishindwa kuvumilia, na nilikupa sharti usiniulize, lakini ukaendelea kuniuliza. Sasa maadamu ulishindwa sharti, mimi na wewe tunaachana hapa. Hilo likawa limekwisha. Na hii ilikuwa ni majibu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjibu Nabii Musa alayhi salam pale alipoteleza kama mwanadamu, alipoulizwa na mmoja katika baba Israeli, nabii wa Mwenyezi Mungu, hivi kweli katika ardhi hii kuna mtu ambaye anaweza kuwa na ujuzi zaidi yako? Nabii Musa akahisi kama yeye ni mtume. Kwa hivyo maadamu yeye ndo mtume, nani atakuwa na ujuzi kama yeye katika binadamu? Akasema hakuna. Aliposema hilo ilikuwa ni kosa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia wahi, akamteremshia wahi, hapana, umekosea. Fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mjuzi juu yake kuna mjuzi. Mimi na mja wangu utamkuta makutanio ya bahari mbili, ukienda pale yeye ni mjuzi kuliko wewe kwenye mambo fulani. Ndio Musa akamtafuta ili aweze kudiriki yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka ayadiriki. Na kweli waliposafiri ndipo yule anafanya fanya hayo maajabu, Nabii Musa haelewi kitu. Pindi alipomfasiria akamwambia, hizi ndizo zile ambazo ilmu Mwenyezi Mungu alikuwa amenipa na wewe akakunyima. Kwa hivyo nabii anaweza akawa nabii haswa, akaja kwenye mambo haswa, yunabba li umurin haswa, anapewa unabii kwenye kadhia haswa pekee. Hilo jambo tu likimalizika basi, hakuna sehemu nyingine tulisikia Khidri kwamba utume wake ulifanya hivi wala hivi. Kwa hivyo inakuwa ni jambo haswa Allah alitaka kuja kumfunza mmoja katika waja wake kupitia kitendo ambacho amekifanya yeye kwa kuidibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndio tofauti baina ya nabii na baina ya rasul, kwamba nabii ni daraja ya chini na rasul ni daraja ya juu, kwamba nabii ni yule anayekuja kuendeleza sheria ya mtume kabla yake, na rasul ni yule anayepewa sheria pekee ili aje kuifikisha kwa walimwengu. Naam. Waman kafara binabiyin wahidin fahuwa kafirun biljamii. Kwa hivyo hukumu ya Mwenyezi Mungu, yoyote yule atamkufuru nabii mmoja, ukasema mimi mitume wote nawaamini isipokuwa fulani, mtume fulani simuamini, umewakufuru mitume wote. Kumpinga mmoja ni kama umewapinga mitume wote. Sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwabainisha akawachambua vizuri ndani ya maisha yao au hakuwachambua. Maadamu wametajwa, unatakiwa kuwaamini vile vile walivyotajwa na Allah. Qur'ani imewataja manabii 25, manabii na mitume 25, lakini wako zaidi ya hivyo kama 124 takriban wametajwa, wengine wanasema zaidi ya hivyo. Kwa hivyo hao wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mitume unawaamini vile vile walivyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliotajwa kwa kufafanua maisha yao na utaratibu wao unawafahamu na unawaamini kama walivyotajwa, na wale waliotajwa majina yao unayaamini kama yalivyotajwa, na wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na dawa waliokuwa nayo ni haki, na waliwalingania watu kwenye haki. Basi hautakuwa na cha zaidi ya hivyo, kwa sababu hautolazimika kuamini au kufanya zaidi ya yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuamini, alikutajia. Kwa hivyo atempinga nabii mmoja katika manabii ni kafir wa mitume wengine. Hata bin nabii alladhi yazumu annahu yu'minu bihi, atakuwa pia amemkufuru nabii wake. Mfano, Mayahudi wanasema wanamwamini Nabii Musa, wakimkufuru nabii yoyote, mfano Zakaria, wakamkufuru Zakaria na lihali imethibiti kwamba ni mtume wa Allah, basi wamemkufuru na Nabii Musa alayhi salam. Wanadai wamemwamini Nabii Musa, lakini wanamkufuru Nabii Yahya na wakafanya njama za kumuua Nabii Yahya. Kwa hivyo ni makafiri pia kwa hilo, kwa sababu wakimkufuru nabii mmoja ni kama wamemkufuru nabii mwingine. Lianna al-anbiya ikhwatun, kwa sababu mitume ni ndugu.
Mitume wote ni ndugu, ni silsila moja, wote ni shena imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtume ni ndugu ya mwingine, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye hii hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na Imamu Muslim akaipokea kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, al-anbiya'u ikhwatun li'allatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia manabii wote ni ndugu, ikhwatun li'allatin, ni ndugu wenye kuchangia sehemu moja wanayenasibika, wenye wamama tofauti. Ikhwatun li'allat ni wandugu ambao baba anaweza kuwa ni mmoja, lakini wamama zao wakawa mbalimbali. Kwa mitume wote asili yao ni moja kwa Allah, ingawa kila mmoja alikuja kivyake, kama anavyozaliwa mtoto ametoka kwenye tumbo pekee na mwingine tumbo pekee na mwingine tumbo pekee, lakini wote nasabu yao ni moja, nasabu yao inakuwa ni moja. Mzee Muhammad akiwa na wake wane, akizaa watoto kila mmoja kwa mkeo, ule mama amemzaa kipekee ule mtoto, lakini wote nasabu yao ni Mzee Muhammad, wote wanarudia kwa huyo baba, ndio anakuwa baba yao. Kwa hivyo ni ndugu, ingawa kwamba leo huyu ndugu sawa na malezi ambao watu wanaishi wanaupoteza. Huyu ndugu wa baba ni ndugu kabisa, ni ndugu kabisa, ni damu. Na hebu ukikuta watu wamemchangia mama, pengine mama yao ni mmoja na wababa mbalimbali, unakuta wanakurubiana, wanasogeleana hata zaidi ya ule ndugu yake ambaye amechangia naye baba, anamtenga mbali kabisa, lakini wale amechangia nao mama wanakuwa karibu. Hii ni dalili ya kuonesha zama tuliomo leo kama wanawake wanatutawala. Wanawake wafanya nini? Wanatutawala kwa sababu wanalazimisha hata watoto wao waliowazaa mbalimbali huko wawe pamoja, mpaka hata wamsahau ndugu yao wanayechangia baba. Si ndio tuko hivyo? Kwa nini? Kwa sababu ya ule udhaifu ambao tunao leo wanamume, kwa sura moja au kwa sura nyingine, hali ya ulimwengu ulivyo leo na mnavyo inavyoleta kasi ya kuwahamasisha na kuwaweka mbele kina mama. Kwa hivyo hii ni mambo yako kwa sura kama hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mitume ni ndugu ambao wametoka sehemu moja, ingawa mama zao ndio wako mbalimbali. Fahum silsilatun wahida, wao ni sheni moja. Tariqatum wahida, njia yao ya kuleta kufikisha ujumbe wa Allah duniani ni moja. Faman kadhaba biwahidin minhum fahuwa mukadhibun biljamii, yoyote tutayemuona anamkaribisha mtume mmoja miongoni mwa mitume wa Allah, basi huyo asidai kwamba anamwamini mtume mwingine, wote mitume atakuwa amewakadhibisha. Lianna alladhi ma hadha maa al-akhar, kwa sababu wewe ukiwa na huyu mtume ni kama uko na mtume mwingine. Na hii ni jawabu kwa Mayahudi na Manaswara waliodai kwamba wao wako na mtume Musa, wao wako na mtume Musa, lakini wakapinga mitume wengine ambao waliokuwa baada ya Nabii Musa. Kwa hiyo ni dalili kwamba mitume hao pia kwao kuwapinga ni dalili ya kwamba wao wamempinga Nabii Musa, hawako pamoja naye. Kulluhum rusulullah, mitume wote ni wa Allah. Falladhi yazumu annahu yu'minu bi Musa kalyahud wa yakfuruna bi Isa wa bi Muhammadin alayhima salatu wassalam faulai kafiruna bi jamii al-anbiya. Wanayedai kwamba wanaamini wamemwamini Nabii Musa kama Mayahudi mfano, lakini wakamkufuru Nabii Isa na wakamkufuru Nabii Muhammad. Walimkufuru Nabii Isa na wakamkufuru Nabii Muhammad. Hao wamewakufuru mitume wote, hata akiwemo Nabii Musa alayhi wassalam. Fahaulai kafiruna bijamii anbiya, Mbele ya Mwenyezi Mungu watahesabika kama wamewakufuru mitume wote, kwa sababu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu alladhi jaa bihi Musa, alichokuja ndani yake, alichokuja nacho Nabii Musa alayhi salam, kile kitabu alichokuja nacho Nabii Musa Taurat, dhikran li Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ametajwa ndani yake Muhammad, ametajwa ndani yake Muhammad. Sasa wao wakimkufuru Muhammad tayari wamekufuru Taurati ambayo wanaidai kwamba wamemwamini aliyepewa Taurati, kwa sababu imemtaja Muhammad na wao wanamkufuru Muhammad. Vipi watadai wanaamini Taurati? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika Suratul A'raf kuhusu kutajwa kwa Mtume Muhammad ndani ya Taurati. Allah anasema Jalla wa Ala, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala akasema mtume ambaye Mwenyezi Mungu aliwaomba wamwamini ni yule wanayemkuta ameandikwa katika vitabu vyao Taurati na Injili. Mtume ambaye wameombwa wamwamini, alladhi yajidunahu maktuban indahum, ni yule waliyemkuta ameandikwa kwenye vitabu vyao fi Taurati, ndani ya Taurati, wal Injili, na ndani ya Injili ameandikwa. Imeandikwa ndani ya Taurati kwamba ya'muruhum bil ma'ruf, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika mtume ndani ya Taurati na Injili ili aje kuwaamrisha wema, wayanhahum 'anil munkar, na wakataze maovu, wayuhillu lahum at-tayyibat, na awahalalishie vyakula vya halali, wayuharrimu alaihim al-khaba'itha, na awaharamishie vyakula vichafu, wayadau anhum israhum, na awaondolee mizigo waliobebeshwa isiyokuwa ndani ya sheria ya Mungu. Mtume aje kuwaondolea mizigo waliowekewa haimo ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu ya kulipishwa makodi na mengineyo. Wal aghlala allati kanat alaihim, na mapingu waliofungwa yasiyokuwa ya kuelekea kwa Allah, mambo waliofungiwa yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad aje kuwarejesha kwenye yale Mtume Musa alikuwa nayo, ili wawe huru, wasipelekwe na fikra yoyote, wasiendeshwi na muono wa yoyote kinyume na yale Mwenyezi Mungu aliwateremshia kwa Mtume Musa. Lakini hata hivyo, na kuona kwao alama zote, wakampinga mtume na wakamkanusha mtume. Falladhina amanu bihi, sasa wale waliyemwamini Mwenyezi Mungu kisha wakamwamini mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumia, waazzaruhu, na wakampa msaada wa kumpa nguvu, kumtetea mbele ya maadui, wanasaruhu, wakamnusuru kwenye vita alizopigwa, watabau nura alladhi unzila ma'ahu, wakafuata nuru ambayo Mwenyezi Mungu aliiteremsha pamoja naye. Ulaika humul muflihun, hao ndio wamefaulu. Wale watemwamini Mtume Muhammad na wakamfuata wakamtetea, hao ndiye wamefaulu na ndio wako sawa na ndio wameongoka njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi za Qur'ani ikaja kuonyesha kwamba Mayahudi walioko leo, Manaswara walioko leo, ambao hawaamini na hawamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baiduna anil falah, wako mbali na kufaulu. Sasa Mwenyezi Mungu Ameelekeza kufaulu kwa wale watayemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya aliyesema wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hadithi aliyepokea Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, wakati Mtume alimkuta yuko na vimakaratasi karatasi vya Taurati anajaribu jaribu kuvitazama, akamuuliza, ma hadha ya Umar, nini hiki unacho ya Umar? Akasema, innaha awraq au innaha suhufu min at-Taurat, hizi ni nyaraka katika Taurati niko natazama tazama. Fanazaaha minhu, Mtume akazimnyakua zile karatasi Umar, kisha akaambia, alam ati biha khadraa naqiya, mimi si nimekuleteeni Taurati nyeupe mbele yenu. Walladhi nafsi biyadihi law kana Musa hayya ma wasi'ahu illa tibai, na kuwapieni kwa jina la yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwangu, hata Musa angekuwa yuko hai hizi hazingemsaidia kama angekufuata. Sawa? Hata Musa angekuwa hai hazingemfaa chochote hizi nyaraka mpaka anifuate. Kwa hivyo ni lazima hawa wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ili wafike kufaulu, ili wafike kufaulu, kwa sababu kumkufuru Mtume Muhammad ni kama wamewakufuru mitume wao pia waliodai kwamba wamewaamini. Katika Suratul Baqara pia aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale tuliowapa vitabu wanamjua mtume vizuri vile vile wanavyowajua watoto wao vile vile. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala akasogeza ili uelewe uadui wanao wale dhidi ya Muhammad sio uadui wa ujinga. Wanamjua wazi Mtume Muhammad. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu, wanamjua. Kama hii ikija kama ni lazima pawe sifa yenye itakuwa hii imeshabihishiwa kwayo. Yaarifunahu ma'rifatan kama yaarifuna abnaahu, wanamjua maarifa ya wazi kama vile vile wanavyowajua watoto wao. Bimaana kuna mtu anaweza akamsahau mwanaye? Hakuna anayeweza kumsahau mwanaye. Kumbe na wao wanamjua mtume wazi. Na hii liko hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika Madina, walikuwa Mayahudi ndio wanaishi mle, walikuwa na mwalimu wao mkubwa, hibru mkubwa kabisa, anaitwa Huyay ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab, binti yake aliolewa na Mtume, anaitwa Safia bintu Huyay. Sababu ya huyu binti kumkimbia baba yake mpaka kuja kwa Mtume aolewe na Mtume, ndio hiki kisa nataka kukuambia. Walikaa wale vigogo wote wa Kiyahudi ndani kwa Huyay ibn Akhtab, wanaulizana matokeo ya habari za mtume mpya amekuja Madina, na hali wao walikuwa wanategeza huyo mtume anaweza akawa katika familia yao, katika ukoo wa Bani Israili. Sasa amekuja mtume si Bani Israili, wakaanza kujadiliana, bwana, sasa tufanyeje? Kumbe Safia yuko nyuma ya pazia, anawasikia wazee wake wanavyoongea. Wakakubaliana kwamba tusiamui kumpinga vita na tusiamui kumkubali, acha twende tukamfanyia majaribio, tumuulize maulizo ambayo hawezi kuyajibu kamwe kama sio mtume. Wakajikusanya vigogo wote, wakateremka Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaanza kumpa maulizo. Kila wakitoa ulizo jibu tayari, kila wakitoa ulizo jibu tayari, kila wakitoa ulizo jibu tayari. Wakashtuka. Jioni wakarudi kwao, Mchoko. Walipofika wakarudi mle mle mbaraza yao. E bwana, matokeo mmeyaona kabisa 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 kabisa. Wanaulizana, kaifa raait, ulionaje? Sasa huwa huwa ni yeye kabisa, kama alivyosema Mtaurati, yeye kabisa. Wakauliza mwingine, huwa huwa. Sasa tusikie rai ya kigogo, vipi mzee Huyai? Sema innahu huwa huwa, ni yeye kabisa. Alama tulizoziona na majibu aliyoyatoa ni yeye kabisa. Sasa fama la amalu, tufanyeje basi? Awambia alharbu hatta almaut. Sikia watu wallahi, alharbu hatta almaut, tumpige vita mpaka kufa kwetu, hatumkubali. Umesikia? Huwa huwa, na ndio jibu alharbu hatta almaut. Subhanallah, mmesha hakikisha kwamba ndio yeye huyo huyo, halafu mseme alharbu hatta almaut, vita mpaka kufa. Hilo limfanya binti yake Safia amuone ubaba sio mwema na hawapeleki watu kwenye haki, akawa Muislamu. Baada ya wazazi wao kwa makosa yaliyofanywa Madina, akafukuzwa na Mtume Muhammad. Vile binti akasema mimi siwafuateni nyinyi. Akaingia katika mateka waliotekwa, akaingia mjini. Kwa hivyo kutokana na kuingia kwake Uislamu, zawadi yake Mtume alayhi salatu wassalam akamuoa, akamwacha huru na akamuoa, akawa ndiye mke kipekee wa Kiyahudi alikuwa mke wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aitwa Safia bint Huyay. Huyu jamaa akakimbiliwa Khaibar. Kule Khaibar walipofika kule, jeshi la Kiislamu palipofikia, walipofanya uasi kule, likaenda kuwazingira, akaletwa mpaka mbele ya Mtume. Wanamuuliza sasa, dakika zako za mwisho Huyai, unasemaje na haya ambao ukwemu kwa umri mzima? Ambia Mtume, mimi sikujutia hata siku moja kukupinga. Nilikupinga na najua kama uko haki na sijajutia kuwa nimekupinga, na mipango niliyokuwa nayo kwa ukweli wewe ni mtume, kwa sababu kuwa haungelikuwa mtume, mipango nilikuwa nayo wewe ungeishinda, lakini nakubali matokeo, kwa sababu man yughalibu Allah yughlab, anayepigana na Mungu kila siku anashindwa. Mtume akasema huyu ni kafiri mkubwa, mkateni kichwa, kammaliza. Unaangalia Mayahudi taanut, yani mtu ni mkaidi mpaka yani sijui kama ni. Kwa hiyo hawa walikuwa wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wanapinga tu kwa sababu ya ukaidi. Hata watu wa Maka kuzidishia ukaidi kumpinga Muhammad, miongoni mwa sababu za kufanya hivyo ni Mayahudi. Kwa sababu baada ya Mtume kuhamia Madina, watu wa Maka walikaa shauriana, lakini jamani, kabla Mtume hajahama Madina, alikuwa hajahama, tulikuwa tunampinga Muhammad vita, tunampigia nini? Huyu ni mtume ndugu yetu. Kama kweli kicheo ameleta cha unabii ni heshima, ni chetu sisi pia. Kama ni mkweli Muhammad, kwani tumpige vita? Wakaambizana, kwa nini mnajichosha? Mayahudi si walisoma vitabu kabla yake? Agizeni watu Madina waende kwa Mayahudi wawaulize kama haya Muhammad ameleta kweli ni dini, nyie mnaijua kwamba kweli ni dini au ni mambo amejitungia Muhammad? Wakikwambieni ni dini, basi muungeni ndugu yenu mkono. Wakaenda Madina wakawauliza Mayahudi, wakamwambia haulai ahda min alladhina amanu sabila, acheni nyie, nyinyi si ndio mnaisimamia Alkaaba hii? Watu wanakuja kuhiji, mnawapa chakula, mnawapa amani.
Nyinyi mko sawa kuliko Muhammad. Aya amezua Muhammad. Wakarudi na nguvu kabisa Maka. Muhammad anatudanganya, hata Mayahudi hawamjui kama ni mtume. Ikawazidishia kiburi watu wa Maka. Kwa hivyo Mayahudi watu wabaya sana, kupotosha ulimwengu na kupotosha uhakika na kupotosha mambo, ndio mambo yao na utaratibu wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kilichowapelekea wao kumkataa mtume. Unajua nini? Husda. Husda ya hii dini tuko nayo wallahi. Husda hii dini walioikuta ndani ya Taurati na sifa zake ndani ya Taurati, kwa kweli wanaona hii siku wakubali hawa na hii dini walionayo, tutakuwa tumewapa cheo kikubwa. Myahudi umoja wakati wa Saidina Umar ndo alikuwa khalifa, akaja akamwambia, ya Umar, ayatun fi kitabikum law nazalat fina ma'ashara yahud latakhadhnaha ida. Ewe Umar, ndani ya Qur'ani yenu kuna aya. Hiyo aya tungelibahatikiwa sisi Mayahudi ikateremka kwetu, tungeliifanya sikukuu kubwa kwa ajili ya hiyo aya. Unaijua Umar? Akamwambia ipi? Akamwambia alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hiyo aya Mungu anasema leo nimekukamilisheni dini yenu, nimekukamilishieni neema zangu, neema za Allah kwa walimwengu zimetimia kwa hii Qur'ani kushuka, na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Sikia Yahudi aambia Umar, laiti aya ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi tungeliifanya siku kuu kwa hii aya. Leo sisi hawa Waislamu tuliteremsha hii aya, sisi hawa hawa tunapiga teke Uislamu, tunapata ya Mayahudi. Sisi hawa hawa, sio sisi hawa hawa ambao tumepewa hiyo sifa kubwa mpaka wao wanaionea husda. Sisi hawa hawa tunauacha Uislamu wetu tunakwenda kwenye mila zao, sio sisi hawa hawa. Kuonyesha uzito au mustawa wa kushuka kiasi fulani kiimani, sisi kuwa nyuma ya Mayahudi na Manaswara, kuwa nyuma yao kwenye fikra, kwenye muono, kwenye maisha, kwenye kila kitu tunawaiga wao. Kumbe ndugu zangu Waislamu, wao ile kinachowafanya kukataa ni husda, kama ilivyokuwa kwenye Suratul Baqara, wadda kathiru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, nini? Hasadan min indi anfusihim. Wengi miongoni mwa Mayahudi na Manaswara wanatamani na nyie wakufanyeni kuwa makafiri baada ya kuamini kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya husda zilizojaa kwenye roho zao. Kwa nini wapate nuru wao? Ile ile husda walimfanyia Mtume Muhammad, ile ile husda wanawafanyia ummati Muhammadi pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, lakini yani katika kueleza kwamba sababu iliyowafanya wamfanyie husda mtume na wamkufuru ni kwa sababu ya husda, liannahum yuriduna an la takhruja nubuwata an bani Israila, wao hawakuwa wanataka utume utoke katika tumbo la mabani Israili, wanataka utume ubakie kwao tu. Fahum yahtakiruna fadla Allah, wanataka kulimbikiza fadhila za Mungu kwenye nyumba ya mabani Israili tu. Na Allah anasema yahsuduna nnasa ala ma atahum Allahu min fadli, hivi wanataka kumuhusudu mtume au kuwahusudu watu kwa zile fadhila Mwenyezi Mungu alizowapa.
Kwa kuwa Allah amemjalia Muhammad kuwa mtume, ndio wamfanyie husda na wamkatae, wampige vita. Falladhi hamalahum huwa alhasad walbaghyu, kilichowapelekea kumkataa mtume ni husda na kuchupa mipaka ya Allah. Wa ila fahum ya'lamuna annahu rasulullah, wa ila wao wanaelewa wazi kabisa kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Liannahum yajidunahu fi taurati wal injili, wanamkuta ametajwa wazi ndani ya Taurati, vile vile wanamkuta ametajwa ndani ya Injili. Kadhalika Isa alayhi salamu, huyo ni Musa alivyombashiria mtume. Nabii Isa pia na yeye ndani ya Injili alimbashiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bashara bi Muhammadin, alimbashiria Mtume Muhammad kwa wanafunzi wake kama alivyomnukulu Allah ndani ya Qur'an. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wakumbushe Mtume Muhammad umati wako habari zilizojiri baina ya Nabii Musa na umati wake pindi alipowaambia au pindi Mwenyezi Mungu alipomwambia Isa ibn Maryam, pindi Isa ibn Maryam alipowaambia watu wake, enyi mabani Israili, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Allah amenituma nije kwanza kusadikisha yaliyonitangulia katika Taurati kwamba ni haki, halafu pia nikubashirieni tena yatayekuja baada yangu, kwamba yuko baada yangu mtume atayekuja anaitwa Ahmad, ndio Muhammad. Sawa. Alipokuja mtume bilbayinat, hakuja tu hivyo hivyo kichwa kichwa, falamma jaahum bilbayinat, alipojilia kwa dalili zote za kuonyesha kwamba ni mtume, walisema qalu hadha sihrun mubin, huu ni uchawi uko wazi, huyu Muhammad anafaa. Na ndio maana ikateremka Suratul Bayina, lam yakun, ikateremka. Walikuwa hawajachukua position ya kupinga kabla ya ujio wa Muhammad. Wote walikuwa wanasema tunamngoja mtume atayekuja. Ndivyo walikuwa wanaambiana Mayahudi, sisi leo hatuna la kusema, tunangoja majia rusuli mubashar, tunangoja ujio wa mtume aliyobashiriwa. Katika sababu iliwafanya watu wa Madina Al-Ausu Al-Khazraju waende Makka kumnegosia Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu amlete Madina, ni maneno waliyasikia kwa Mayahudi, kwa kuwa ni kabila zilizoishi Madina pamoja na wale Mayahudi. Kulikuwa kukipatikana ugomvi wowote, Mayahudi wanawaambia Aus na Khazraj, zama za nabii zilizoahidiwa zimekaribia, endeleeni na yale mnayoyafanya nyinyi. Akija huyo nabii mkaendelea hayo, tutajiunga naye na tutakupigeni vita. Wakawa wanasikia bishara hizi kwa Mayahudi. Waliposikia habari kwamba Muhammad ametokea Maka, ndio iliwafanya Maausi na Makhazraji waungane waende Maka kumwomba mtume wampokee wao, wawe ndio watayempokea mtume. Hawangejiambia haya kama hawangekuwa wanayesikia kwa Mayahudi. Ina maana Mayahudi walikuwa wanaelewa wazi ujio wa huyu mtume. Kwa hiyo halikuwa hawajajimpose kwamba sisi tunampinga katwa. Walikuwa wanangoja kuja kwake, na ndio kusema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Ina maana hawakuchukua msimamo wa kukaidika na kupinga, ila ni baada ya ule mtume kuja wakamuona sio miongoni mwao. Sasa wakachukua position ya kumpinga baada ya kujiliwa na ubainifu.
So ni watu ambao waliipinga haki na lihali wameiona na lihali wanayakini nayo kwamba hii ni haki kabisa, lakini wakaipinga. Allah atulinde kuwa kama Mayahudi. Na ndio maana ukiambiwa uko Yahudi maskini, umeambiwa jambo kubwa sana, sababu haki unaiona na unaipinga. Na ndio maana Allah asema ghairi maghdubi alaihim, sio wale uliowakasirikia, kwa sababu wanakasirikiwa na Allah. Yartakibuna al-umura wa hum ala ilmin biha, wanafanya makubwa na hali wanayajua Mayahudi, kinyume na Manaswara. Manaswara dhaluna, wanapotea wengi wao hawajui, maskini kama mbuzi wanapelekwa tu, wengine wanapotea bila kujua. Lakini Mayahudi kwa sababu walikuwa na mitume wengi waliowajia kwa kuwafunza na kuwaelimisha, kwa hivyo kukaidika kwao ni maumbile, jibila, ni maumbile katika roho zao kukaidika na kutofata haki maadama haiko sawa na matakwa yao. Kwa hivyo mtu atamkufuru mtume mmoja amewakufuru mitume wote waliobaki, hakuwaamini katu, hata kama atadai amewaamini. Naam. Allah katika wale walikuwa wanafuatilia kama kuna jambo halikueleweka. Naam.
Amesema zamani ni mmoja katika darasa kuweza kutubainishia baina tofauti ya nabii na rasul.
Naam. Naam.
Amesema kwamba nabii anakuja kuendeleza sheria.
Sheria ya mtume aliyokuwa kabla yake.
Yangu kwamba tunafahamu Adam ni nabii, na kama kwa mujibu wa tafsiri na majibu hapa, kwani alikuja kuendeleza sheria ya Mtume Nuhu au pia ilikuwa na tafsiri nyingine?
Naam.
Vipi kuhusu hilo?
Naam. Nabii Adam alayhi salam ndio mtume wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatendea au aliwawekea walimwengu, na ndiyo mwanadamu wa kwanza kuwepo duniani. Na sharia za walimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala za kwanza alimletea yeye Adam, na yeye akawa mwenye aliziendeleza na kuwafunza watoto wake kadiri zilivyokwenda zinabadilika. Sheria za wakati wa Adam baada ya muda katika mwisho wa umri wake zilibadilika kutokana na jinsi ulimwengu au maisha yalibadilika. Anauliza katika maana ya nabii, umesema wanavyoni wametoa maana mbili hapa. Maana ya kwanza wakasema nabii ni kila mwenye alipewa sheria au aliteremshiwa wahi halafu akuambiwa kuutangaza. Ndio maana ya kwanza ya nabii. Maana ya pili wakasema nabii ni mle ambaye aliyekuja kuendeleza yale aliyokuwa nayo wa kabla yake. Kama kuna nabii alikufa, kuna ujumbe au kuwafikia watu, yeye anakuja kuendeleza. Sasa anasema hii maana ya pili, wewe umesema kwamba nabii ni yule aliyekuja kuendeleza waliokuwa kabla yake. Sasa Adam ni mtume wa kwanza, ni nabii wa kwanza, yeye alikuja kuendeleza. Hakuna sheria mtu mwingine angeendeleza, lakini uelewe kwamba katika maana wamesema moja ya maana kwamba ni yule aliyeteremshiwa wahi alafu hakuja kuamrishwa kuufikisha. Wale wengine katika kukosoa hilo wakasema akiwa nabii alafu asifikishi kile aliyoamrishwa, unaona itakuwa na maana gani? Kumbe maana ya pili inakuwa ni nzuri zaidi kuliko ya kwanza. Na kwa Adam tutasema hiyo ya kwanza kwa sababu yeye ndio wa kwanza, Abul Bashar, baba wa watoto ambaye alianza na watu wote sheria walisoma kupitia kwa baba yake Adam alayhi salam. Adam alayhi salam katika sheria alizopewa na Mola wake ilikuwa inajuzu watu kuoana wametoka katika tumbo moja, na bila hivyo wa binadamu hangeolewa wala hawangeoa, kwa kuwa ni yeye pekee ndo alikuwa na mkewe Hawa. Mwenyezi Mungu akamjalia kupata uzazi wa watoto wawili wawili. Inasemekana matumbo ya Adam yalikuwa mengi tu, watu walizaliwa ni wengi, lakini wawili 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 wawili.
Kila akizaliwa kijana na msichana, kijana na msichana, kijana na msichana, kijana na msichana. Ikawa sheria wakati huyo ni lazima waoane, kwa sababu matamanivu ni maumbile Mwenyezi Mungu aliyaweka kwenye kati yetu viumbe. Wakifikia umri fulani watatamaniana. Allah akaweka sheria wakati huyo kwa kumwelekeza Adam, acha waoane watoto wako, lakini wataoanaje? Mtoto aliozaliwa kwenye mimba ya kwanza kijana atamuoa mwanamke aliozaliwa kwenye mimba ya pili, na mwana kijana aliozaliwa kwenye mimba ya kwanza, kijana aliyezaliwa kwenye mimba ya pili atamuoa ule binti aliyozaliwa kwenye mimba ya kwanza. Kisha akashuka mimba ya tatu, kijana na mvulana, mimba ya nne kijana na mvulana. Wakikuwa ni hivyo hivyo. Mtoto alizaliwa kwenye mimba ya nne kijana atamuoa mwanamke binti aliyezaliwa kwenye mimba ya tatu, na kijana aliyezaliwa kwenye mimba ya tatu, ya binti aliyezaliwa kwenye mimba ya tatu ataolewa na kijana aliyezaliwa kwenye mimba ya nne. Wakazaa tena mimba ya tano na mimba ya sita, hivyo hivyo mpaka zikafika makumi na wamezaliwa. Kwa hivyo walipofika huko, na wale watoto pia ambao wamezaa wameoa, na wao wakaanza kuzaa. Baada ya kuanza kuzaa, tayari sheria ikabadilika. Sheria ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Adamu ikabadilika. Sasa hivi watoto wote Adamu utawazaa hawataoana. Kwa hivyo inabakia kizazi kimeisha, wanabakia sasa wale watoto wanaoana kwa wao. Watoto wa ule mtoto wa kwanza wataoa watoto wa mtoto wa pili. Hivyo hivyo. Hivyo ndivyo sheria ilikuwa inabadilika sawa na mazingira na hali zilizokuwepo katika maisha ya watu mpaka kufikia tulivyofikia leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziweka sheria sawa na maslaha anayotutakia sisi walimwengu, sio maslaha kwake yeye. Huwa yushri lana liswalihina, anatuwekea sheria kwa faida zetu na kwa kutuziwilia madhara sisi wenyewe. Ingalau tunakaidika maskini ya Mungu, tunaenda kwenye sheria zilizowekwa kwa maslahi ya walioziweka. Wale wanaoweka sheria leo wanaweka sheria kwa maslahi yao, wallahi. Na ushahidi ni kwamba hatopatikanaga, yani kiongozi anakuja kwa anasema tume ya kuweka sheria, mwamwekee sheria asaini tu bila hazijaja angalie. Ushamuona nani? Tume inaweka, wanaleta pale, anaangalia, hakuna itanizunguka mimi niangushe, hakuna. Ndio anaweka mkwaju, bila hivyo haweki. Kwa hivyo sheria zinatungwa liswali ina awalan, kwa malengo yetu sisi kwanza, maslahi yetu nini ni hapa. Lakini Allah ametuwekea sheria kwa maslahi yetu sisi, jalbul masalih wa dafu al madar, anatutakia maslaha na anatuzuilia madhara. Sisi hatutaki huko. Nataka zile zile wale wanataka leo kuna kudhulumiana hivi, mambo yako sawa, sheria ziko sawa, leo hakuna kumdhulumu mtu. Huyo ni dada anamwambia kaka yake, bwana, mirathi imefika tugawe. Mwenyezi Mungu sheria hivi leo ziko, hakuna kudhulumiana. Ina maana sisi tunaishi hatuna sheria. Subhana al-Malik al-Quddus. Huyu akisema hivyo hana Uislamu. Mtu akisema hivyo anakusudia kwamba ile mirathi Mungu alipanga sio, hana Uislamu wallahi. Kwa murtad anil Islam, ameritadi dini moja kwa moja. Mwenyezi Mungu atuongoze na atuelekeze. Naam.
Sasa kama vile tumerudia kwa zile shubahati ambazo zimejaa mjini. Swali langu ni kwamba umetuambia kwamba mitume ambao idadi ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani ni 25, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu hakumwadisia mtume majina. Sasa hii effective hii nombre ya mitume watu
300 kama nanga
ni ilitoka wapi?
ni habari, ni athari zilizopokelewa hizo kwamba idadi walimuuliza mtume ikiwa kwamba ni kama 300 na wallahu a'lam.
Yaani ni mtume ndio aliashiria.
Na wanasema hivyo.
Alafu kuna lingine la pili kwamba hii ya Khidri Kwamba ndani ya Qur'ani Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ni abdan min ibadina, lakini hakutaja jina.
Naam. Naam.
Je, kwa sasa hili jina Khidri limetoka wapi?
Al-Khidri au Al-Khadir, ana jina hilo ima Khidr au Al-Khadir. Ile jina si tumelisikia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amelisema hivyo, ina maana Jibril alayhi salam ndo alimwambia, na ni wahi umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tumelisikia kwamba jina lake ni Al-Khadir au Khidri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitaja abdan, lakini mtume akatufafanulia. Naam.
Sababu na pia haya ambayo katika mambo ya Yahudi wa Nasara
Alyahudu man salaku dina au ittabau dina Musa alayhi salam alladhina hadu, wale waliojiita sisi tuko kwa Nabii Musa ndio walijiita Mayahudi, ndio Mayahudi, ndio dini ya Yahudia. Ni dini ambayo imekuja kwa kudai wanamfuata Nabii Isa alayhi salam, na an-Nasara ni waliokuja kumfuata Nabii Isa. Kwa hivyo ndio maana wakati wa Yahudi wa Nasara, na Mayahudi na Manasara na wote wakaitwa ahlul kitab.
Kulingana na swali miwili, ya kwanza nilikuwa nataka nijue kuna tofauti gani baina ya miujiza na unabii. Kuna miujiza na tofauti
Muujiza aliopewa na Rasul au akipewa mtume wote umetoka kwa Allah. Almujiza huwa al-amru al-khariqu lil'ada yati bihi an-nabi sallama tahaddiyan ala qaumi. Muujiza ni jambo ambalo si la kawaida, mtu wa kawaida hawezi kulifanya, analipewa nabii na Allah subhanahu wa ta'ala ili aonyeshe uwezo wake kwa watu wake, kama ilivyokuwa ngamia Nabii Swaleh alayhi salam. Ngamia inakunywa maji watu kwa kijiji kizima, yani kijiji kizima kinateka maji, alafu kesho yale maji yananyoa na ngamia mmoja. Yeye ni ngamia wa namna gani? Yani si hiyo ni muujiza Allah tayari ameweka ni kuonyesha kama huyu ni mtume wa Mungu. Huyu ngamia wake huyu ngamia wa maajabu. Leta maji, anakunywa anakunywa anakunywa, hakuna maji watu wengi watatumika. Mkitaka tekeni leo maji yenu ya kesho, kesho maji yote atakunywa ngamia. Kwa hivyo hii ni muujiza Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka huyu ngamia awe hivyo, sawa. Kwa hivyo anapoupewa ule muujiza mtume, wale watu wake hawana uwezo wa kufanya kitu kama ule muujiza, hawana uwezo. Hiyo ndio inaitwa muujiza. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya kile ambacho kimekuja kwa muujiza isipokuwa nabii au rasul. Naam.
pia wanakuwa na kama watu pia wanasema kwa
Naam.
Swali ya pili, ilikuwa sasa ni kulingana yaani hikma gani Yesu Kristo alifanya kufundisha Musa akamwambia akamwambia akamkosoa kwenye muuliza Rasuli akamuita bibi.
Naam.
Hapo ni kwa hikma gani?
Nimeitaja mimi. Nimeitaja hikma kwa nini mtume alimwambia sahaba, jina lake limenitoka tu kidogo, alipokuwa anamfundisha dua wakati wa kulala, Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyyika alladhi arsalta. Hii ni dua mtu ukienda kulala usome. Sasa akamwambia soma hii dua ukienda kitandani kwako. Kisha alipomaliza kuisoma mtume, sahaba naye yule akairudia emo. Alipofika wa binabika akasahau, akasema wa birasulika. Mtume akamwambia wa binabika, akamzindua. Ingawa kwamba rasul ni daraja kubwa kuliko nabii. Sahaba akasema rasul, mtume akamwambia binabii. Hivyo tayib. Hii katika uwanja wa ilmu, ili neno limeleta khilafu kubwa sana kwa kiilmu. Moja katika khilafu iliyokuja, hal yajuzu riwayatu kalami rasulillahi bilmaana, hivi inajuzu kupokea maneno ya mtume kwa maana, bimaana mtume ameyasema kisha ukaelewa ukaenda ukayatamka kwa nani yako, kwa maneno yako, kinyume na kile mtume aliyasema. Sawa. Jumhuri wakakataa kwamba pokea maneno ya mtume kama alivyoyasema, usiyapokee kimaana kisha ukaenda kuyasema mtume alisema na lihali maana ni ile ile, lakini matamko sio yale.
Yaseme vile vile mtume aliyasema, kwa sababu mtume unaona kule alimzindua sahaba kukosea tu neno moja kamkosoa, aliseme kama jinsi alisema. Wengine wakasema hapana, inajuzu mtu apokee maneno ya mtume kwa maana ayanukulu kisha apeleke yakiwa na maana kama ile ile mtume alikusudia, ndivyo wanasema. Lakini ile jumhur ndio iko na nguvu zaidi. Hikma ya hapa nimekuambieni ilikuwa ni nafasi ya kufundisha, na mwalimu kila siku anataka mwanafunzi wake waje awe kalifie. Kama ni mwanafunzi atatoka atapata point, apate za hali ya juu. Sasa hakumtaka yani mwanafunzi afeli kwa hii dakika moja, amekufundisha neno sentensi mbili tatu, wewe uanze kuzikosea kosea. Uzisome kama jinsi amekufundisha. Kwa mtume akataka kumkosoa sahaba ili kumpa nguvu ya kuhifadhi na kuzingatia baadaye. Wallahu a'lam.
Lakini sasa hiyo jeshi ikiwa Allah alimtukuza akamtukuza kumwita kwa jina la
Risala.
risala, na sahaba akaijibiwa kwa kumtukuza.
Naam. Akasema Rasul
Na sasa je, wale kundi ambao wanakuwa wanamtukuza mtume kutokana na daraja ya juu, kutokana na hiyo daraja ya juu, na mtume yuko akakosoa hiyo kumtukuza sana,
kumtukuza mtume alayhi salatu wassalamu, sio wao ndio watamtukuza wanavyotaka wao, kwa sababu kumtukuza mtume ni ibada katika ibada zingine. Kumtukuza mtume ni jambo Mwenyezi Mungu amefanya liwe ni ibada. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu. Unaona, Allah ameliingiza katika ibada wale waliomwamini, kisha wakamfanya nini? Wakamuinua cheo, wakamtukuza, wakamnusuru. Ina maana kumtukuza mtume na kumuinua cheo na kumnusuru ni ibada ambazo Muislamu anaombwa kuzitekeleza, na kila ulichoombwa kutekeleza kama ibada hautakifanya unavyotaka akilini mwako. Kama jinsi unavyotaka kuswali, hautakuja hapa tunataka kuswali salatu isha. Eba madamu ni isha, mnasemaje jamani? Tuswali rakaa nane nane, mnasemaje? Si ndio watu wameswali nyingi, kumjipendekeza kwa Allah sana, lakini tumepatia? Hatujapatia. Lakini tukisema bwana, mnasemaje tuswali nane nane badala ya nne tupige nane, Allah atafurahi zaidi? La, Allah atachukia na atatuadhibu, kwa sababu ni swala la ibada tunalifanya jinsi Allah ametuelekeza. Kwa ilivyokuwa kumtukuza mtume na kumheshimisha mtume na kumnusuru mtume amrun taabudiyun, ni jambo la kiibada. Sasa hatutolijia kwa akili zetu ala almazaji tunavyofikiria, tutalijia lile jambo kwa maelekezo aliyoweka Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo. Naam.
Naam, Sheikh, mimi naomba tuzungumzie kidogo kuhusiana na itikadi iko mwa Waislamu ya kwamba Bonane ni ya Waislamu, ni ya watu wote, haichagui dini.
Kweli mazungumzo ambaye ustazi anaeleza hapa, watu wengine wanadhani kwamba juzi ile ni sikukuu ya Manaswara kwa sababu wanadai kuzaliwa kwa Nabii Isa, lakini Nabii Isa alizaliwa juzi tarehe 25. Tarehe 7 mwezi wa kwanza atazaliwa tena kwa Wakristo wenye dhehebu la Orthodox. Sasa Nabii Isa alizaliwa jana juzi, ni yupi? Na huyu atazaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza kesho kutwa ni yupi? Amrun fihi, yani yahtaru minhu nas, ninawasumbua watu kuelewa. Almuhimu, kuna watu wanadai ile tarehe ndio amezaliwa, kumbe ile ni sikukuu ya Manaswara. Ama hii ni mwisho wa mwaka, lazima ufurahi bwana, Mungu amekujalia kuupiga mwaka, si mchezo. Unakosogelea kaburini kwa kufaradhisha ukweli wa hayo yanayosemwa ala fardhi taslim, kwamba amemaliza mwaka sasa, alikuwa mbali na kaburi ingalao muda wa miezi mingapi au miezi mitano uko mbali ya kaburi. Siku ya kesho ikiingia inakupunguzia ile miezi mitano, unabakisha miezi 4 na siku 29, unasogea kaburini. Kama kweli ungelikuwa hilo unalielewa, unafurahi kiakili. Tuambizane kweli, siku zako unazijua, zimebakia siku pale, nimebakisha Siku 150 nife, ziko pale zinaandikwa. Kesho imefika, zimetoka, wamebakia siku 149. Utafurahi. Na kesho kutwa tena zabakia 148, hutofurahi. Kila ikibanduka siku unaanza kusikitika na kujuta. Ndio itakuwa hivyo. Sasa wewe unafurahi, unaenda kufa. Kila siku ikiisha unasogelea umauti. Lakini la ajabu, kila siku ikiisha mtu anafurahi na yeye anasogelea kufa. Ala kuli hali, hii sikukuu sio sikukuu yetu ndugu zangu. Ni sikukuu haimuhusu Muislamu kwa kubwa wala ndogo, kwa madai yanayodaiwa na mwaka unayotajwa. Kwanza la kwanza ni wazindue Waislamu wengi tuko na miaka mingi zaidi ya miaka yetu na hatujijui. Mtume alayhi salatu wasallam asema a'maru ummati ma baina 70 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka mingapi? 60 na 70. Alikuwa anakusudia miaka gani Mtume? Miaka aliyokuwa na hesabu yeye, ile miaka ya Hijri ndio alikuwa na hesabu Mtume. Ukirudia kwenye ile miaka unajikuta mtu wa miaka 60 kwa ile miaka ya Hijri ni miaka 60 kwenye ile. Kwa hii miaka yetu sisi ni miaka mingapi? Yaani ukiwa na 60 hii ya kwetu, niko na miaka 60 kwenye ile ya Hijri uko na 62. So anasema Mtume alikuwa na miaka 62. Ukihesabu kwenye miaka tunahesabu sisi ni miaka 60. Ukiwa na miaka 70 kwenye ile hii miaka yetu, ukirudia kwenye ile miaka Mtume alisema ya Kiislamu, utajikuta uko na 72 na kidogo, inakaribia kuwa na 73. Sasa kumbe sisi tuna hesabu miaka ambayo kwanza ni mingi zaidi ya ile miaka Mtume alituhadidia, alitupangia. Alafu miaka ya Muislamu ni ile miaka inayokwenda na miezi ambayo Mwenyezi Mungu alihesabu kwayo ndani ya Qur'an, ndio utahesabu kwayo miaka yako. Ingalau leo tunahesabu ile miaka, lakini ukweli wa mambo miaka yako itahesabiwa kwa mujibu wa jinsi Qur'ani ilivyotaja na ilivyoteremka kwa ile miezi ambayo ilitajwa na Qur'an. Vile ndio miezi ya Muislamu, kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja ndio miaka ya Kiislamu. Hii miezi ya Kiislamu. Hii mingine ni miezi tunaishi kwayo, tunapokea mishahara kwa sababu ndio ulimwengu tunauishi leo. Na hii ni vita duniani inaendelea sasa na inakaribia kushinda. Inakaribia kushinda. Umma wa Kiislamu unakaribia kuweka mikono juu kwa kuipoteza tarehe yao. Hii kalenda ya Hijri, umma wa Kiislamu ni kama umeisha shindwa. Takriban nchi zote zilizokuwa zinabakia zinashikilia hii kalenda zinaanza kuweka mikono juu, kwa sababu wanajikuta wanabakia na kalenda peke yao duniani ambayo wanatofautiana karibu na dunia nzima. Katika nchi zilikuwa zinang'ang'ania hii kalenda sana ilikuwa ni nchi ya Saudia. Sasa hivi nakuambieni, hivi leo kule Saudia wafanyakazi wamerudishwa kwenye mishahara ya mwezi kulipwa kwa miezi hii ya Janvier, Mars, nini, Februari, Mars, Mei, ndio wanalipwa hivi. Msikitiko makubwa. Umma wa Kiislamu unaenda unapoteza huwia, wanapoteza ile yani ile personality yao, hata ingalau ya tarehe ya historia. Ina maana tukiipoteza hivyo, baada ya vizazi 10 itaisha, itakuwa mansukh, haitakuwepo. Na hii ni nguvu inayokuja, nguvu ya kimagharibi ambayo inakuja kwa nguvu kutaka kufutafuta zile maadili kubwa kubwa zote za umma wa Kiislamu. Jamani, vijana wetu wakae macho, wakae makini, na sisi tuwe makini. Umma kwenye wanaelekea ni kubaya sana. Ni dalili ya zile alama alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna bishara zinazoonekana ukiziangalia unauona Uislamu kwa hatarini. Nikupeni mfano. Katika miaka ya baadaye kuna hatari nchi za Kiarabu wenye nazo wakazikosa. Nikupeni mfano Dubai. Kila aliyekwenda Dubai akwambieni ukweli. Ukiwa Dubai unahesabu watu unaowaona, katika watu 100 Waarabu ukiona wengi ni kama 5 au 10. Kweli si kweli? Dubai. Huko Dubai unasimama uone watu wale Waarabu asili wa pale, unaona watu wangapi? Wakiwa wengi unaweza kuona 20 katika 100, wengine wote ni wageni. Wengine wote ni wageni. Raia wachache sana wako kwenye zile nyadhifa kubwa kubwa, basi kazi zote raia kutoka mbalimbali. Umefanywa ni mji wa kibiashara wa kimataifa. Matajiri duniani wanakuja, wanachukua, wananunua manyumba, wanazaa, wanaishi hapo, wanakuwa wakaaji hapo. Kadiri miaka inakwenda, wakiwa wengi, kwa siku watadai haki ya muwatana, ya kupewa na wao haki ya kuishi pale, na Umoja wa Mataifa ukiwasaidia tayari sawa na sheria zenye ziko. Baada ya miaka kadhaa watajikuta wamekuwa raia wa hapo tayari. Pasenti za raia wa pale ni kama 10 kwa 100, 90 kwa 100 watakuwa ni wageni. Fanye kura tuchague, atayepita ni nani? Hiyo ni mbinu za Kiyahudi za kuteka nchi za Kiarabu. Wanaleta mpango wa kukudanganyeni kufanya biashara na kujenga miji mikubwa ya kibiashara. Leo Saudia kwa jenga mji unaitwa Neom, wanataka waijenge zaidi ya Dubai, zaidi ya Dubai, kubwa kabisa. Unadhani mwa ule mji utakaa watu gani? Hiyo ni ikiishi itakuwa vile vile. Hizi ni mbinu ndugu zangu. Sasa umma wa Kiislamu maskini, ndio maana juzi nimewauliza wanafunzi wangu kule shuleni, tumesoma historia ya Kiislamu kwenye tawala zote zilienda zinapita duniani katika umma wa Kiislamu, ziwe za nchi za Warabuni au nchi za upande wa magharibi. Daula zote zilizopita, daula wa Umawiya, daula Abbasia, daula Umawiya ya magharibi kule Andalus, daulatul Murabitina, daulatul Muwahidina, zile daula zote, daula al-Uthmani, zote tumeisoma. Lakini mkienda kunaangalia walivyokuwa wanatoana, wanawekana, wanatoana, wanawekana, kuna mafunzo fulani. Je, kuna msemo kihistoria wanasemaga at-tarikhu dhikrun wa ibarun, historia ni maelezo lakini pia ni mazingatio. Je, Waislamu historia yetu imetufunza? Waislamu historia yetu haijatufunza. Historia yetu si Waislamu haijatufunza kitu, kwa sababu yale tunayasoma kwa historia, walivyokuwa na nguvu, hatimaye wanadhoofika, hatimaye wanaanguka. Tunayaona hivi, na kesho tunafanya zaidi ya yale, tunafanya zaidi ya yale. Niko hapa mfano daula ya Kiislamu iliyokuwa inatawala Andalus, ndio Hispania na Portugal leo, ilikuwa ni daula Umawiya, les Omeyyades. Hii daula iliangushwa na daula Abbasia huku Baghdad, Iraq, ikawa wameteka wao Syria, ndio ilikuwa makao makuu. Daula Umawiya imeanguka, ikaja daula Abbasia ikachukua uongozi wa Kiislamu duniani. Lakini utawala wa Abbaside na wao pia huku magharibi, wale waliotoka Syria miongoni mwao wakapenyeza penyeza wakaingia mpaka Hispania, mashallah, wakapata support, wakawapindua wale magavana waliowekwa na uongozi mkuu wa Baghdad, wakaunda serikali mpya la les Omeyyades wa Ulaya, daula al-Umawiya kule Ulaya ikaanza na nguvu utawala ule ambao mashallah walileta nguvu mpya, wakarudisha dawa na kila kitu. Hao waliishi muda aliotaka Mungu waishi. Adui yao alikuwa ni mtu huyu mmoja, Naswara Shamali, kaskazini ya Andalus ni nchi ambayo mfano France, Alemania, zile ndo zilikuwa zinajiunga siku zote kwenda kuwapiga vita. Wanajaribu kupambana nao, wanawashinda, wanatulia. Hao walipokaa, walipodhoofika wao, daula yao Wakadhoofika kutokana na wajukuu waliokuja kwenye utawala mwisho mwisho kule, hawakuwa kama wale baba zao, wakadhoofika, wakaangushwa. Walivyoangushwa wale manaswara wakajiunga, wakaja wakateka lile eneo. Huku Maroke mwamko ukaamka tena, Waislamu wakaamka na Mali, wakajiunga, wakaunda daula ingine, Daulatul Murabitin, wenye kwenda kuipigania dini yao. Wakaanzisha mashambulizi, wakarudi tena Andalus, wakawaswaga wale, wakawarudisha huko, wakaiteka daula. Unaelewa? Ikarudia kwenye mikono ya Waislamu Andalus tena, miaka 100 wanatawala. Wakadhoofika wale wajukuu, wakaanguka wale, wakarudi wakaja wakachukua tena. Tunaelewa? Huku Maroki tena wakaandaa tena kingine kitu, pakazuka daula ya Daulatul Muwahidin, wakafanya mbinu, wakavuka, wakawafukuza wale, mashallah, wakafaulu, wakashikilia miaka 150 wanashikilia, wanaongoza Andalus ni ya kwao. Allah. Sababu ya kugombea vyeo hizi, mimi wewe, mimi wewe, waliumana na hao maadui ndio wanawachonganisha ili wawasambaratishe. Walivyoanguka kwa mara hiyo, mpaka leo hawakurudiaga tena, bali wale ndo waliwafuata mpaka kwa walienda wakakolonize na nchi zao. Sasa kweli sisi kama historia inataka tunasoma tuelimike. Unaona kama kweli tulielimika, wale walielimika. Kwa nini ni tatizo kila siku tunashika tunaanguka? Kwa sababu ya kupigana vita si wenyewe. Ndio yale yale. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuokoe na atunusuru. Waislamu, historia yetu tunaisoma, lakini hatutaki kuifata, hatutaki kupata mafunzo tukazindukana na yale mafunzo ya historia. Sasa kwenye hili tukio au tatizo hili la kusherehekea masikukuu ya hawa jamaa, ndani yake pako tamsu huwiyati lislam, kuna kukufuta kiakili ile kujinasibisha kwako kwenye Uislamu. Sasa ile utaanza kuona hizo sikukuu na kuzisherehekea na kuzipenda, tayari utaenda unafuta ile maadili yako kidogo kidogo, mpaka utaanza wakati mwingine utakuwa kifikra, kimawazo kama wao. Na itakujia Eidul Fitri utaona ni siku ya kawaida, na itakujia hii sikukuu utaitukuza sana, na utaona ndio sikukuu kubwa, utaandaa mbuzi na kondoo na ngapi kuchinja, kinyume na ile sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwekea. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalamu kwenye hizo sikukuu zao, sawa hao au zozote zile zisizokuwa za Kiislamu, Mtume alitukataza sisi kusherekeana nao, kuchangia nao sikukuu. Alitukataza. Zao ni sikukuu zao na sisi tuna sikukuu zetu. Kumbe ndugu zangu Waislamu, turudie hapo kwenye Mtume swalla salama alituwekea, ndio kuna kheri na ndio kuna maslaha na ndio kuna faida na ndio kuna kufaulu kidunia na akhera. Tuache kwenda na tunavyovuma, yani uvumi unayekwenda duniani ni upepo unavuma, unatupitua tu na si hatujielewe, tunapoteza ile hadhi yetu na heshima zetu bila sikujua. Kwa hivyo amenizindua jambo muhimu sana, sikukuu ya kesho au siku ya kesho kama wanavyoita wao sikukuu, sisi tuione hivyo tu. Kwetu sisi la yaanina fi shay'in, haituhusu kwenye hili wala lile. Muislamu, jikalie zako, ukipata maharage yako kula, upata hakuna tatizo, hiyo haina uzito wote kwako wewe, haina uzito wako wote kwako wewe. Ama kuhesabu mwaka umeisha, kwa ndio mazingira tunaendelea kuenda nayo, si kwamba utakaa, utaendelea unahesabu mwaka umekuwa 2024, nimeongezeka miaka kwa kutokea pale kulikuwa mwaka jana na hapa mwaka umeongezeka mwingine, sawa na hesabu hiyo, lakini sio ule umri Mwenyezi Mungu alisema au Mtume alisema tunao. Hii siku zina ziada kwenye zile siku alizozihesabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiwa uko na miaka 60 hii ya kuhesabilia hii miezi, basi jielewe uko na 62 takriban miaka ya Kiislamu. Nenda ukafanye hesabu, alafu uone kama umri wako unaenda. Kuna mtu anaweza kuwa bwana angali mdogo miaka 60 bwana, bado inshallah mtu anaishi miaka, kumbe uko na 62.
Miaka yako halisi kabisa ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atustiri inshallah. Naam. Uliza, ulishauliza, tuishie hapa sasa, zimekuwa mbali. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.